Halo, halo, halo wapenzi. Nataka niwakaribishe tena katika chaneli yangu tena niwaulize, na I mean nataka niongee na kina mama. Kina mama ama wasichana wenye wako kwenye relationship ama wako kwenye ndoa. Tulisema usingoje kifo nyumbani kwa sababu unampenda yule bwana, kwa sababu siku hizi imekuwa wamama wengi, yaani wamama wengi muogopa kuacha ndoa zenu. Ni sawa, hatukatai, lakini uko safe mahali uko pale kwa ile ndoa, uko safe? Yaani yule mpenzi aliyekuoa ama uliyekuwa naye, uko safe naye? Hakusumbui, hakupigi, hakuumizi, hakuteteshi? Yaani nataka kusema tumekuwa wanawake wengi wanapata shida, yaani mostly wanauliwa. Hiyo ndio ni kitu ambacho inakera ama inaumiza nafsi, kwa sababu unakuja kugundua kwamba mwanamke alipata kuuliwa kwa sababu alikuwa yuwavumilia ndoa. Kila mtu, hakuna mwanamke asiyependa kuolewa. Na ikiwa hupendi kuolewa ni hupendi kukaa single. Hakuna mwanamke asiyetaka kuolewa. I think tunaelewana. Wanawake wengi, kila mtu anataka akuwe na familia, lakini je, ile familia ulioko wewe kama mwanamke ama wewe kama msichana, ile relationship ulioko nayo iko safe na wewe mwenyewe maisha yako? Kama haiko safe, unafanya nini hapa? Ama wangoja kifo? Na hawa ambao wanajikuta hawa ni wao kina mama wa kanisa, hao ndo wako na shida ama sijui. Pole, ninapika. Visa visanga vimetokezea vingi, yani vifo vya kusikitisha kwamba wanawake ama watoto wanapoteza uhai. Kwa sababu gani? Kwa sababu wanaogopa kuondoka. Nataka niongee na wanawake pale nje, wanawake wenzangu, nataka tuongeleshane, tusaidianeni ili tunajiepusha na mambo mengi, tujiepushe. Ndio unampenda yule bwana ama unampenda yule mwanaume, ni sawa, ni haki yako, si ndio? Ni haki yako kumpenda yule mwanaume, kwa sababu mahali mlikotoana, sisi hatukuwa huko, hatujuani, hatujui, lakini tukipata ile opportunity ya kusaidiana, hauhitaji maombi katika ndoa ya vita, yani ndoa ya kupigwa, hauhitaji maombi, unahitaji akili, wisdom, ha? Akili ya kusema hapa mahali nimefika mimi, nimefika mwisho na siwezi kuendelea, siwezi kutolerate hivi vita, vimefika mwisho. Tumeelewana? Na hapo ndo inabidi unatakikana ujitoe na mapema, yaani unajiandaa, unajitoa, uende ukatafute uhai ama uzima wako, kwa sababu kadri unavyosema unaishi pale ndio unajaribu kujiweka katika shida, yaani unajichimbia kaburi wewe mwenyewe, familia wanakuja kukulilia ikiwa wanaogopa. Kwanza unamwogopa yule bwana kwa sababu wamekutetea, walikutetea wakashindwa. Sasa wewe kama mwanamke ukiona umefika pale mahali yule bwana ameanza harakati, yani zaazala hapa na pale aliishi, kwa nini usijitoe? Na usiwahi kusema kama mwanamke ati nikitoka hapa kwa bwana nitaenda wapi? Kwa sababu pengine kwa familia yako ilishindikana, ama wewe hutaki kwenda kule, ama pengine mlichukiana. Wale familia ndo marafiki zako, ndio ndugu zako, ndio kila kitu, ndio nguzo yako ya kesho, kwa sababu bila wao huwezi kusucceed kwa familia nyingine. Uongo. Ni lazima familia yako ikushike mkono. Sasa ukiona yule mwanaume kwanza, utajiuliza ni type ya mwanaume gani na date. Ni mwanaume mwenye yuko responsible, ako na responsibility kama mwanaume, Ama ni mwanaume mwenye yuko pale, ukiitisha msaada hakupatii, kile ambacho anakupatia ni mangumi na mateke. Huyo mwanaume si wa kuishi naye. Hata kama ni handsome kiasi gani, achana naye huyo mwana. Afadhali uende ukatafute mtu ambao ako na sura mbaya, lakini uko responsible, yuko na responsibility ya maisha yako na watoto wako. Kwa sababu saizi imekuwa hata hawana roho wanaume wengi. Hata siwezi kusema tu wanaume peke yake, hata wanawake pia wako ambao wako na roho ya kuua. Si wote ambao ni wazuri wanawake na si wote ambao tunawatetea. Hata wanaume pia wako kwenye shida hivyo. Unakuta tu mwanamke amemchoma mwanamume ama mwanamke amemdunga mume wake kisu ama chali yake kisu kwa sababu ya wivu ama ya mambo hapa na pale. Lakini sasa mimi sitaki kuongelelea wanaume, nataka niongelee wanawake. Kisa ni wanawake wengi wamekaa yani ndani ya ndoa na hawana amani. Yani akitoka mbele za watu pale anajifanya yuko sawa, wanacheka vizuri na bwanake, lakini wakirudi nyumbani hawana amani. Sasa unaficha nini? Ama unajichimbia kaburi wewe mwenyewe? Sasa hilo kaburi ndio tunakataa, hatutaki kulichimba hilo kaburi, ama hatutaki kuandika tena RIP. Inatakikana tuamshane, tuelewane kama kina mama, tuambiane ule ukweli tu. Mwanaume mzuri anaonekana na mwanaume ambaye si mzuri anaonekana, na utamuona tu yule mwanaume mzuri kwa wakati wa kwanza. Hakuna mwanamume anajifichanga tabia. Mwanamume atajificha tabia mara ya kwanza kwanza, lakini ni lazima utakuja kumuona baadaye ametoka ile inaitwaje, zile tabia zake anazitoa kabisa, wewe mwenyewe unaziona. Tumeelewana watu wangu? So tujiepushe na ukiona pengine ndugu yako kama ni ndugu yako. Sasa kama wewe mwanamume, yule mwanamke pahali alikoko yuishi kwao hajawahi kupigwa hata kofi, amekuja, umekuja umemuoa, umemzalisha mtoto wa kwanza, mtoto wa pili, alafu sasa kadri ya huo wakati ndo umeshaanza kumchapa makofi, kumpiga, kumuumiza nini na nini, kwa sababu tunaona watu wengi wanalia, wanawake wanalia, wanaumizwa na mabwana zao. So karibuni tena katika channel yangu. In case uko na swali lolote utaweza kuniambia hapo, ukitaka tuongeleshane jambo fulani ile nitaweza kusaidia, nifanye nini, niongee mahali ambapo naweza, mahali ambapo siwezi tena basi nitafanya nini, nitajaribu kuuliza mawazo tena nitakuja kuweka mbele hadharani, kwa sababu hili ni kama jamvi la mafundisho, ni jamvi la kujieleza, ni jamvi la kusaidiana kiakili kama watu wazima. Karibuni tena katika channel yangu, nawapenda. Subscribe, comment and share ili habari ziwafikie watu wengine pale nje ambao hawana mitandao but wanataka kujua mambo mengi. Tumeelewana? Unaweza kwenda ukamweleza tu mtu fulani, ah, basi kuna huyu dada yetu ako na hivi na hivi na hivi na hivi, mahali fulani anaeleza vitu kama hivyo, at least anaweza kupata idea kuingia na kuona na kujifundisha mambo mengi. Karibuni tena katika channel yangu, nawapenda na tuzidi kupendana.